Kuna mambo yanaweza kuonekana ni madogo madogo ama ya kawaida kwenye uhalisia unapokuwa wewe na mpenzi wako, mme wako, mchumba wako ama mke wako, ukawa unachukulia kawaida kawaida, lakini kuna watu yashavunja mahusiano yao, kuna watu yashawaingiza kwenye migogoro na yashaingiza kwenye mtafaruku ambao umeshashindikana kabisa kurekebishika katika mahusiano yao. Siku ya leo nataka nikuelekeze hayo mambo ili usije kuwa unayatumia ama usimwambie kabisa muhusika katika mahusiano mnapokuwa mnapiga story. Yaepuke ili uweze kudumisha ndoa yako isije ikavunjika ama mahusiano yako yasije yakavunjika. Karibu, kabla hujaendelea, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, comment hapo chini ili niweze kuona kama tuko pamoja. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kumwambia mwenza wako ama mchumba wako ni idadi ya watu ambao ulishawahi kutembea nao kabla hujaingia kwenye mahusiano na yeye. Yaani mara kadhaa inawezekana akawa anahitaji kusikia ulishawahi kutembea na nani na nani ama ushatembea na watu wangapi. Muelezee kama story, na muda mwingine akakwambia niambie tu kwa sababu hayo si yaishapita, akachukulia kawaida na akamwambia na wewe ukaweza kuchukulia kawaida, lakini usithubutu kumwambia hilo jambo kwa sababu inaweza likatengeneza kovu ambalo inaweza kuja kuleta madhara makubwa kwenye mahusiano yako. Inawezekana ukimwambia ushawahi kutembea na watu kadhaa, kama ni wachache, akaanza kuwaza kwa nini ni wachache, ana tatizo gani? Au akaanza kuona inawezekana basi kuna vitu hajui kwenye mahusiano, atahitaji mimi ndio nimfundishe. Na inawezekana ukamwambia wakiwa wengi, akaanza kuwaza hivi, kwa nini ni wengi kiasi hicho? Je, kama niwaacha au mimi ni nani asiniache? Ni vitu gani ambavyo hawakuwa navyo wao ambavyo mimi ninavyo? Ama kama wao waliweza wakaachika, basi na mimi nitaachika. Mazingira ambayo utamtengenezea tension na kutokuwa na ile comfortability katika mahusiano yako wewe na yeye. Kwa hiyo jitahidi sana usimwambie yale yaliyopita, ile historia ya nyuma katika mahusiano yako, uliachana na nani, ukafanya nini, usimwambie. Na akihitaji, tafuta namna ya kuweza kuleta story nyingine, ili mradi hayo mambo msiyazungumzie sana. Kitu cha pili, epuka kueleza madhaifu yako, hasa kipindi cha mwanzo wa mahusiano yenu. Usiwe mwepesi sana wa kueleza ule udhaifu wako ulionao. Concentrate kujionyesha na kuzungumzia ule ubora wako. Kumbuka, watu wengi wanapoingia kwenye mahusiano wanatarajia mema kwanza. Kama ni mwanamke, unapomapproach huwa anatamani kuwa protected, na picha anayoivuta mbele ni kwamba atakuja kuwa protected na wewe mwanaume. Sasa unapomwelezea ule udhaifu wako, huwa anaona kama ana kazi kubwa sana ya kuja kufanya huko mbeleni. Kuna vitu anaviona anaona kama hatoviweza, japo inawezekana baadaye akija kukutana navyo akaviweza, lakini mwanzoni ikampa ule ugumu wa kuwaza, inawezekana haya mambo sitoyaweza. Na inawezekana muda mwingine mkawa mlikuwa mnachati ama mnazungumza, baadaye ukamtumia message asijibu, baadaye unampigia simu asipokee, na wakati mlikuwa mnapiga story vizuri, kumbe kuna neno ulilomwambia akaona kwamba kesho yenu inaweza kuwa ni ngumu, kuna vitu ambavyo hatoviweza kulingana na madhaifu ambayo ulimueleza. Kumbuka, mahusiano pia ni sawa na kuomba kazi. Huwezi kwenda kuomba kazi kwenye taasisi fulani kwa concentrate kuwaeleza madhaifu yako kwamba mimi pamoja nimekuja kuomba kazi, mimi huwa ni mchelewaji sana kazini, kwa mtanivumilia kwenye hayo mambo. Pamoja na kwamba nahitaji kazi, mimi kuna hiki moja mbili tatu siwezi. Uta concentrate kuwaeleza yale mambo ambayo wewe una ubora kuyafanya, ni vitu gani ambavyo ni vizuri unavyovifanya. Epuka kuzungumza udhaifu wako, hasa kipindi cha mwanzo wa mahusiano yako. Tatu, epuka kueleza udhaifu wa watu uliotembea nao kipindi cha nyuma. Ya unapokutana na mpenzi wako, anaweza kuwa tayari ni mke wako, anaweza kuwa ni mchumba wako, lakini unapokuwa unazungumzia wale uliokuwa nao kipindi cha nyuma, epuka kuzungumza madhaifu yao. Kumbuka, unaweza kuona kama unapozungumza madhaifu ya wale wengine, yeye kama anakuona vizuri, lakini kwenye fikra zake anatengeneza picha kwamba kama unawazungumzia wao vibaya, inawezekana na yeye kuna namna unavyomfikiria. Kwa hiyo unamtengenezea hali ya kutokujiamini anapokuwa na wewe. Jaribu kuepuka kuzungumza vibaya juu ya wale watu ambao ulikuwa nao kipindi cha nyuma. Kama tayari aishawajua, inawezekana akawa amewajua hata kabla hujaingia naye kwenye mahusiano, ama hajaambiwa na wewe, kaambiwa na watu wengine. Epuka kabisa hilo jambo. Namba 4, Epuka kusifia mashemeji zako ama marafiki wa mpenzi wako. Inawezekana ana marafiki wanafanya vitu vizuri, labda wanaongea vizuri, wana mambo mazuri ambayo unaweza kuyazungumzia vizuri na mpenzi wako. Sasa jiepushe sana kuwa unazungumza, unasema mimi napenda anavyozungumza shemeji yangu, mimi napenda kitu hiki na hiki kwa rafiki yako na vitu kama hivyo. Hicho kitu ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kuna mazingira atakuwa hakuamini utakapokuwa uko na shemeji zako, utakapokuwa na marafiki zake. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo utatengeneza ambayo inawezekana baadaye anaweza kuleta mgogoro, kumbe ule mgogoro umetengenezwa na maneno unayomwambia wewe kwamba huyu mimi napenda anavyofanya hiki, yeye atatengeneza picha kwamba umempenda kimahusiano, na inawezekana asikwambie moja kwa moja akakaa nalo, lakini likaja kutengeneza kitu ambacho sio kizuri sana kwenye mahusiano yenu. Kitu kingine ambacho si cha kumwambia mpenzi wako ni haso zako ulizopitia, changamoto zako za kifedha ulizopitia, ama watu waliokukataa kipindi cha nyuma. Yale changamoto ulizopitia mara nyingi ups and down na nini, mara nyingi siwe mwepesi sana kumweleza unapokuwa bado una uchanga kwenye mahusiano. Labda mtakapokuwa mmeshazoeana, ashajua ubora wako sana, mnaweza kumweleza. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza naye akitaka kujua historia ya yale mambo uliyoyapitia, ulivyokataliwa, ulivyoanguka, ulivyoinuka, kuwa makini sana na hilo jambo, kwa sababu kuna wakati kama mko mwanzo wa safari ya mahusiano linaweza kumtengenezea picha kwamba wewe huna bahati, akawaza inawezekana labda mbeleni tukaja kuanguka. Kwa hiyo jaribu kuliangalia vizuri. Kama ulikuwa unaanguka sana kwenye biashara au ulikataliwa na watu wengine, kama kuna ulazima sana wa kumwambia hizo story, hebu mueleze kwa namna ambayo kuna funzo ulilipata, ama ile kuanguka anguka kwako na kuinuka ama kukataliwa kulikufanya wewe ukapata manufaa. Jaribu kulizungumza katika namna ambayo ni positive. Mfano, ulikuwa na biashara mfano ya duka, ukaanguka labda mara mbili mara tatu, unaweza kumwambia mimi nilianguka mara mbili mara tatu, ndio maana nimefanikiwa, kwa sababu nilijifunza kutoka kwenye yale makosa, baadaye nimepata haya manufaa. Mimi nilikataliwa na fulani na fulani na fulani, lakini Mungu apitia kwenye njia hiyo kunifikisha kwako, ndio maana nimekupata wewe uliye bora. Wale walikuwa hawana ubora kama ulionao wewe. Kwa tafuta mazingira ya kumuonyesha kukataliwa kwako ama kuanguka anguka kwako ama changamoto zako za kifedha ulizokuwa unapitia, kama sio mikosi, izungumze katika namna ambayo ni positive, ambayo itamtengenezea hali ya kuamini kwamba wewe huna mkosi katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo mwisho wa siku ataamini kwamba kesho mnapoelekea ni pazuri. Hiyo inauaga mahusiano, hasa kwa wale wachumba ambao wanakuwa wanachunguzana, wanaangalia huyu yuko vipi, huyu yuko vipi. Kuwa makini na maneno unayozungumza, kwa sababu mambo mengi yanayotokea yanaweza kutokea kutokana na mdomo wako na yale maneno unayoyazungumza na yule unayempenda, ukajikuta unapata changamoto katika kuyajenga. Labda mwingine kuna mapenzi mengine yakivunjika huwa hayarudi kama ilivyokuwa awali. Swala la msingi, tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu nimekuwa nikikuletea mada nyingi ambazo zitakufanya uweze kubadilika kifikra. Endelea kuwa nami, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, comment kile ulichojifunza ili niendelee kupata nguvu ya kuendelea kufundisha. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. The top is for you. Thank you so much.